Halo? Halo madam.
Nakusikia. Umefanikiwa kumpata?
Hapana, nimemkosa. Kaondoka na bodaboda.
Hivi unajua yale madawa aliyokimbia nayo yana gharama kiasi gani? Haya, njoo haraka.
Okay, sawa.
Vipi?
Vipi nini? Nimekwambia na dakika 10 tu ushamaliza kila kitu. Na zaidi ya dakika 20 ulikuwa unafanya nini?
Laila, mbona unakuwa na wivu kiasi hicho?
So hivi usinifanye mimi mtoto, naona umefanya naye kila kitu, si ndio?
Nimefanya nini?
Umefanya nini hujui au? Muda wote ulikuwa unafanya nini sasa?
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi nime sex naye, sio? Hivi kwa nini unashindwa kuniamini? Unajua hii ni mara tatu Laila, unaonyesha hali ya kutokuniamini.
Sasa kutokukuamini baby, muda wote huo.
Mimi nishajua kitu ambacho kinachokusumbua wewe. Na ndio maana una panic kiasi hicho.
Kitu gani kinanisumbua?
Na wewe hujui. Unataka kuniambia wewe hujui? Unajua mimi sipendi wewe na wivu kiasi hicho. Twende nikakuonyeshe kitu kinachokusumbua.
Mbona sikuelewi?
Unielewi kwa sababu umeona mazingira. Wewe usijali. Mimi nimeshajua kitu ninachokihitaji. Call relax.
Hello baby. Mbona umetoka kuamka sikuoni, umeenda wapi? Utakuniaga? Sawa basi, chelewe kurudi. Sawa baby. Haya, bye. Haya. Hello mpenzi. Poa, umeamkaje? Salama, nimekumisi. Njoo nyumbani basi. Hayupo. Sawa, nakusubiri. Haya, bye. Nakupenda pia. Poa.
Pesa yako nyingine nitakutumia kwenye simu.
Sawa, hamna shida. Lakini kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nahitaji tuzungumze, kama hautojali.
Kuna tatizo?
Si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Nadhani unafahamu vizuri mahusiano yangu kati yangu mimi pamoja na Leila. Binafsi nahitaji kuanza maisha mapya mimi pamoja na Leila. So nahitaji kuachana hii kazi ili niweze kuanzisha familia. Kama unavyojua hii kazi na masuala ya familia ni vitu viwili tofauti kabisa. Na ndio maana nikasema nije nizungumze na wewe ndugu yangu.
Unazungumza kitu gani? Mimi nilijua kuna vitu vya maana unataka kuniambia, kumbe unaniambia upumbavu.
Kwa hiyo mimi nazungumza upumbavu? Swala kuanza maisha mapya wewe unasema ni upumbavu?
Unataka kuacha kazi kwa sababu ya mwanamke?
Brother, mimi nilizani umeshaacha masuala yako ya kibinafsi, kumbe bado hujaacha.
Kwa hiyo mimi ni mbinafsi?
Ndio, wewe ni mbinafsi. Laiti usingekuwa mbinafsi, basi ungenisupport katika hili jambo. Hivi unajua binafsi wako ndio ulisababisha ukajiingiza kwenye kazi za hatari? Na unajua kwamba kazi zako za hatari ndio zimesababisha bi mkubwa akapoteza maisha yake. Unalijua hilo? Ukaona haitoshi, ukaamua unichukue mimi pamoja na ndugu yangu bila kujali hawa wote ni wadogo zako, ukatuingiza kwenye hii kazi. Leo unahitaji kuiacha, unakuja unazungumza maneno kama hayo. Unataka mimi nikuchukuliaje? Mimi cha kukwambia, utake ustake, hii kazi mimi nitaiacha na lazima nianze maisha mapya. Yaani hilo halipingiki.
Umekuwa, si ndio? Unajiona umekuwa sasa. Okay, haina shida. Na usirudi kwangu, usirudi. Stupid. Stupid. Stupid.
Hello brother. Ya, nilikuwa naomba tukutane maana kuna jambo ambalo limetokea. Kule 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 maeneo ya hospitali. Ah, sawa.
Kuna tatizo?
Ya, ndio. Kwanza awali ya yote mimi naomba nikuombe radhi kwa maneno makali niliyozungumza muda ule.
Sawa, tuachane na hayo.
Diamond, nimemfumania anafanya mapenzi na mpenzi wangu.
Diamond?
Hata mimi nilishangaa kama wewe unavyoshangaa. Najiuliza, ndugu yangu wa damu, inakuwaje anafanya kitu cha ajabu kiasi hicho kwenye maisha? Lakini sipati.
Amepata wapi ujasiri wa kufanya kitu kama hicho?
Unajua nilipanga nimfanye kitu kibaya sana, lakini nikasema ngoja kwanza nikutane na wewe brother, ili uweze kunishauri nijue nafanya kitu gani.
Mimi siwezi kukushauri kitu chochote kile kuhusu hilo jambo, ila nakupa ruhusa, fanya chochote kile ambacho unaweza wewe kukifanya.
Ona, nipa ruhusa nifanye chochote ninachokihitaji.
Yes.
Kiukweli naenjoy sana Kweli.
Kweli.
Yaani uko vizuri, sio kama yule ndugu yako.
Usijali. Mechi zijazo nitakuonyesha ubunifu mkubwa zaidi hujawahi kuona katika mapenzi.
Kweli.
Kweli Leila, unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tayari kukuacha kwa gharama yoyote. Natamani siku moja tuwe watu fulani hivi, tutoke tuende tukaishi mbali, tunaepuke mpuzi.
Hivi unaweza kama ninavyowazaga mimi. Na natamani tubaki peke yetu tu, mimi na wewe tu.
Kweli
Kweli.
nakupenda sana.
Nakupenda.
Alo.
Nilikuwa naomba tukutane maeneo ya Sukita sasa hivi.
Sawa. Nitakuja. Franco amenipigia.
Anasemaje?
Anahitaji tuonane tena muda huu. Ngoja basi mimi nielekee huko.
Sawa, ataniambia atakachosema. Sawa.
Nimekuita hapa kwa sababu ya Leila.
Ningejua kama hiyo ndio sababu ambayo imekufanya nitoe huko nilikotoka kuja hapa nisingekuja.
Nafahamu kila kitu kinachoendelea kati yako wewe pamoja na
Kwa hiyo
isitoshe, nimeona kila kitu mlichokuwa mnakifanya leo.
Kwa hiyo
Nazungumzia habari za mahusiano alafu unanijibu kipumbavu kiasi hicho.
Sikia, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwacha mwanamke mzuri namna ile. Afu isitoshe brother, siwezi kumwacha yule mwanamke, mimi nampenda.
Kama ulikuwa unampenda kwa nini usingesema toka muda mrefu ili mradi nisizidi kuwekeza upendo wangu kwake?
Labda ulitaka nizungumze nini wakati picha halisi inajionyesha?
Picha gani ambayo nimeiona ya kufanya vitu kwa sirisiri? Diamond, wewe ni ndugu yangu. Kwa nini unafanya upumbavu mkubwa kiasi hichi? Unajua nazungumzia habari za mahusiano alafu unaleta ushubada kiasi hicho.
Shusha bastola lako chini. Niko tayari kwa lolote.
Hivi unajua nimetumia gharama kiasi gani kumhudumia yule mwanamke? Unajua nimejitoa kiasi gani kwake?
Naona ni sawa sawa tu. Unapiga kelele kwenye ukuta mkubwa mno. Siwezi kulifanya hilo swala. Nampenda na siwezi kumwacha.
Mwache.
Siwezi kumwacha.
Mwache.
Siwezi kumwacha.
Hatimaye tumefika.
Sawa. Nasubiri kuona.
Sawa, usiwe na haraka. Relax.
Inaonekana ni sehemu nzuri, lakini mbona kumepoa hivi?
Hujapapenda?
No. Nimepapenda lakini yaani kumepooza, kuna kupo kimya. Hakuna hata mtu anayepita.
Ya, huu kimya ndo umesababisha mpaka nikaamua nikulete hii sehemu mradi ufurahie upepo hapa.
Kupo kimya sana, yaani kumepooza mno.
Ya, wewe unavyohisi hapa kuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kukuona katika hii sehemu?
Unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha unahisi kuna mtu anaweza akajua kwamba wewe huko katika hii sehemu.
Ni maana gani?
Maana yangu ni kwamba ili uweze kutoka katika hii sehemu ni lazima ukubali kuniambia kuhusu mahusiano yako wewe pamoja na Diamond.
Damu?
Mbona unajishangaza kwa ukubwa kiasi hicho? Ina maana hautambui chochote kinachoendelea kati yako wewe na Diamond? Leila, mimi sizungumzi masuala ya utani. Niko serious, namaanisha hichi kitu. Isitoshe nimefahamu kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Diamond. Na hata mlivyovifanya juzi katika kitanda changu nilishuhudia kupitia macho yangu. Hivi umekosa nini kwangu wewe? Leila, nilijitahidi kukupatia kila kitu ulichokihitaji kwa wakati. Unaamua kunisaliti na ndugu yangu kweli?
Baby. Hapana baby.
Nadhani unakumbuka vizuri kipindi tunaanza mahusiano mimi na wewe, nilikwambia katika kosa ambalo siwezi kukusamehe ni usaliti.
Baby. No baby, usifanye hivyo.
Na kusikiliza kitu gani wewe?
Naomba unisikilize, nakwambia kila kitu.
Leila, utanieleza nini wewe? Nikusikilize nini wewe?
Naomba unisamehe.
Hivi unajua najisikia vibaya kiasi gani katika moyo wangu? Unajua ninavyojisikia?
Baby.
Likupenda ukanitenda, wewe ukaiona best, nikakupa pendo kweli, wewe ukasema fake, kaniumiza nikaumia, nikaona fresh, kajitamba kwa your friends unanita ex. Mara kwanza kunipiga ulinipiga face, nikaulizwa nikasema mbona huoni test, kajikaza kwa mashoga niepushe kesi, maovu yako nikaficha nsipoteze taste, mbona na unanitaka ha, unajikuta umedata ha, unalia unanifuata ha, unasahau uliyotaka ha, hujapona na vidonda umekonda konda, what's wrong now? Lowafuata wamekwacha, huna status, stakutaka, hutanipata, usheniacha, stakufuata, stakutaka, man stakutaka, ha, pia stakuwaza boy.
Najua una moyo si rahisi kuyasahau, maumivu ya moyo ni vigumu kuyasahau. Ni upofu wa moyo kukupenda nikasahau, ni maumivu everyday nikakulipa madharau. Kama ukinipenda tena takupa mwili na roho, taimba na kupenda ah, ah, ah. Natamani urudi tena, sitokuumiza baby, taimba I love you ah, ah, ah.
Yeah, heavy boy, you know it's my birthday. Daddy with my friend, you know you're giving me heartbreak. First of all, I hate when you fake things, telling all your niggas that you really love me. Going home and showing your parents, telling them I'm your only one, don't pretend. It won't work, you know I won't forget. I gave you all my love and never told you to blame me. It's gotta be man down. Did you find your way, boy, now ma?